Afya Comedy.
Naam, ni siku nyingine tena. Karibu sana, inaitwa Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania ya kwetu Waswahili, au sio? Hiki ni kipindi pekee ambacho kinakupa fursa ya kupata elimu ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Inaitwa Afya Comedy na hapa ni TVE. Tuwe mwanzo wa kipindi hiki ambapo ni sasa hivi na mpaka mwisho. Leo hauboeki. Leo mambo ni mengi sana. Leo nipo na M20 alafu turudi, utajua nipo na nani. Naitwa Kitenge Comedian. Tara! Karibu, karibu, karibu mpenzi mtazamaji. Naam, naona upo tayari kupata elimu ya afya na upo tayari pia kucheka bwana. Kama kawaida hapa huwa nakuwa sipo peke yangu. Leo nimetembelewa kwa ajili ya kuweza kupewa nasaha. Nipo na bibi yangu hapa, Bibi Chala. Pia ni bibi yake na Ebitoke jamani. Leo amekuja hapa akasema kila siku wajukuu zangu ni nyinyi tu muonekane. Leo niende nikaongea na Waswahili kupitia TV Tanzania. Bibi, shikamoo bibi yangu.
Marahaba, marahaba, lakini shikamoo haisaidii ukiwa da.
Bibi, kwa nini tena?
Ada watu hawazeeki, uzee mwisho hapo mbele hapo nani hapo.
Wapi tena bibi?
Hapo wanapolima nanasi, uzee mwisho Chalinze. Sio kila mtu shikamoo, wengine hatutaki hizo, hatujazeeka sana. Ni maisha tu.
Sasa bibi, nisiposema nikusalimie, nikuamkie, si ndio utasema mimi sina adabu kama ulivyokuwa unamsema Ebitoke?
Sasa sio mpaka useme shikamoo, sema hata mambo inakuwaje, sio shikamoo. Shikamoo unanizeesha ili ufanyaje sasa?
Yaani
Ili nikunyime nini au ninyime nini?
bibi, mimi ndio maana ninasema kila siku wewe na Ebitoke hamtofautiani.
Haijalishi, haijalishi. Swala la kusema mtu unamwona shikamoo, shikamoo, shikamoo inashibisha hiyo shikamoo.
Basi sawa, kosa langu mimi bibi, nisamee mimi. Haya.
Ayushasamehewa.
Sawa, wananchi wale pale Waswahili kupitia TV wanatuangalia. Ulisema na wewe unataka kuja hapa ili kusudi uweze kujifunza na pia hata kutoa elimu kwa wananchi.
Niliona vijana wengi wanakuja hapa hawaongei hata vya maana, nikasema ngoja niende mwenyewe nikazungumze ya maana, mambo ya msingi tu. Na leo nitaongea vitu vya msingi, vya msingi, achana na vya sekondari, vya msingi tu ndo nitakavyoviongea leo.
Sasa bibi, kama kawaida twende moja kwa moja. Sisi waga tunaekaga mada hapa kama unavyojua. Wewe unaangaliaga nyumbani, wewe unamwangalia bibi.
Najua kusema mnawekaga mada.
Sasa bibi, sasa ndio unisikilize mimi.
Aha, sawa, najua.
Sawa. Sasa leo kuna tatizo ambalo linaendelea kule ambalo linawakumba wananchi ambao ni ugonjwa wa red eyes.
Na ujua huo ugonjwa na ujua
Sasa huo ugonjwa ndio ugonjwa gani sasa?
Yaani huo ugonjwa mwanangu, huo ugonjwa niliupataga hata mimi kipindi kile na danga Uturuki, si macho yanakuwa mekundu hivi na dawa yake naijua.
Ndio. Na
Dawa yake unachukua mkojo ule wa asubuhi wa moto ndo unaudumbukiza kwenye macho.
bibi, sasa wewe hapa wewe haufundishi watu, wewe umekuja
Ngoja kwanza, ukikosa mkojo ule wa asubuhi unachukua maziwa ya mama anayenyonyesha unadumbukiza kwenye nini? Huo ugonjwa mimi niliupataga kipindi hicho Uturuki na danga Uturuki ile, nikaupata ule ugonjwa kipindi na danga.
Aha. Bibi sawa, sasa vitu vingine usiongee hapa kwenye TV.
Ni kwenye TV.
Hapa wananchi wanakuangalia live pale. Sasa hicho bibi ulichozungumza hapo sio kweli, ni uongo kuhusiana na hizo dawa. Sasa mimi na maelezo kutoka kwa wataalamu wa afya hapa.
Sasa ukisema wataalamu, kwa mimi unaniona kama sio mtaalamu.
Sasa si umekuja
Nakwambia hivi, ugonjwa wa red eyes unawahi mkojo ule wa asubuhi wa moto unadumbukiza kwenye macho. Alafu ukikosa mkojo unachukua nani? Unachukua maziwa ya mwanamke anayenyonyesha unaweka. Hiyo ndo dawa sasa, ndo nilipataga mwenzako kipindi na danga Uturuki, ndo nilitibia hiyo.
sawa. Sasa bibi, sawa. Basi kabla hatujafika huko, tuanze kuambia wananchi. Kuna wananchi ambao hawafahamu ugonjwa wa red eyes ni ugonjwa gani? Huo ugonjwa wa macho mekundu, wewe unavyojua wewe ni ugonjwa gani?
Ugonjwa wa macho mekundu ni kuzidisha sana kula pilipili.
Sasa basi sikiliza wataalamu wanavyosema.
Sio wataalamu wanavyosema kula matomato yale, kula vitu vyekundu vyekundu.
Sasa sio hivyo. Sasa ndio unisikilize kwa makini. Kwa sasa bibi bwana, kuna Jumbe hapa kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Wanasema huu ugonjwa wa macho mekundu ni maambukizi ya kirusi kwenye
Hapo hapo kwenye kirusi mwanangu, unavyotaja kirusi we unamalizia kirusi cha red eye.
bibi.
We unajua kwamba mimi nimedanga Uturuki miaka 19. Unataja kirusi kizembe hivyo, sema kirusi cha red eye.
Sasa bibi. Sawa, sasa bibi ungesubiri nisome yote nimalize ndio utasikia.
Mimi najua we unachomaanisha, najua.
Haya sawa, basi nisikilize basi bibi. Kwa sababu watazamaji wanatuangalia pale nyumbani pia wanataka kujua maana.
Wanatutazama. Lazima nijihami.
Sawa sawa. Kwa hiyo ugonjwa huu wa macho mekundu ni maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho ya juu.
Gorori zipi sasa hapo?
Asa bibi.
Gorori wanazochezea watoto zile au gorori gani?
Hapana, sasa tunachozungumzia sisi kitaalamu sio zile wanazochezea watoto.
Sasa huu unasema gorori, aina ya gorori gani? Gorori gani? Gorori za nani?
Nisikilize basi mpaka nimalize.
Au gorori zile za mashine zinakaa kwenye mashine ili izunguke?
Hapana, za jicho ndio unisikilize sasa bibi Chala, basi nisubiri basi nimalize ndio.
Gorori za jicho. Haya, najua gorori za jicho najua.
Sawa. Sawa, kwenye gololi ya juu, sawa, yajulikanayo kitaalamu kama viral kera.
Hapo hapo kwenye viral hapo. Virus kitu kinacho trend.
Sio hicho cha kutrendi bibi.
Sasa kwamba wakisema kitu kimeenda virus ndio kimetrend. Kwa hiyo ina maana macho yana trend sasa.
Hapana. Hapana, sio macho hayo ya kutrendi hivyo bibi. Naomba basi nilisome kitaalamu taratibu. Ambazo hizo gololi zenyewe zinaitwa kwa kitaalamu zinaitwa viral keratoconjunctivitis.
Viral
Kinaitwa viral
kero kero kendondo chase. Hebu sema hapo kwa
inaitwa viral keratoconjunctivitis.
viral keravo nani, endelea basi.
Basi wewe lakini wewe jua tu kwamba ni gololi iliyopo kwenye jicho.
Ni gorori iliyoko juu. Najua. Sema ndo nimezeeka, lakini Kiingereza nilikuwa kinapanda. Uturuki utaenda hujui Kiingereza.
Sawa basi. Kwa hiyo bibi, hichi tulichokizungumza hapa ni maambukizi yanayosambaa kwa kasi kubwa. Kwa hiyo wanasema hakuna tiba maalum kwa ugonjwa huu na tiba
Tiba maalumu ipo, tiba maalumu ipo. Tiba maalumu ni mkojo wa binadamu wa asubuhi, au ukikosa mkojo wa binadamu ni mkojo wa mbwa aliyezaa.
bibi.
Ndio tiba yake hiyo. Sasa huo ugonjwa mwekundu.
Hapana. Bibi sio kweli, na ndio maana
Sasa utatibu nani? Ni red eyes na kuelekeza mimi, umri umeenda, najua mambo mengi.
haya. Bibi, nisikilize mimi. Sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli vipi?
Sio kweli. Na ndio maana tumeleta kwenye meza ya Afya Comedy ili kusudi tuongee na wananchi hapa. Tukishaongea na wananchi ndio tutawaambia tiba yake ipoje. Sawa bibi? Haya sawa.
Kwa unanipinga kwamba mkojo wa mbwa sio dawa ya red eyes.
Sio dawa. Sasa ndio unisikilize kwa makini ndio tuweze kufahamu. Umenielewa bibi?
Haya.
Haya sawa. Tumeshaweza kufahamu hiyo maana ya huo ugonjwa wa macho mekundu ambao unaitwa red eyes. Tumeona kwamba ni yale maambukizi, ni shambulio la wale virus kwenye hiyo gololi ya jicho. Sawa bibi?
Ndo maana ikishambuliwa gorori ndo inakuwa gorori nyekundu.
Sasa sio hivyo bibi, jicho linakuwa jekundu.
Sasa si ndo gorori iko kwenye jicho?
Ndiyo bibi,
Sasa kwenye jicho si ndo kunakuwa kwekundu?
Ndiyo bibi. Sawa.
Niangalie hapa ni pekundu hapa.
Hapana bibi, bado hujapata. Hapana bibi.
Sina.
Sawa. Sawa. Sasa bibi, twende tukaangalie dalili za huu ugonjwa wa macho mekundu au red eye.
Dalili mbona ziko wazi?
Kama ipi bibi?
Dalili unaanza kuchechemea miguu. Ukitoka kuchechemea miguu unaanza kupenda vitu vya baridi. Hizo ndo dalili zenyewe za red eyes.
Hapana bibi, wataalamu wa afya wenyewe hapa wanatutajia dalili. Sasa zisikilize kwa makini.
Yaani kila kitu wataalamu.
Tatizo no,
Kwa unaniona mimi kama sio mtaalamu.
wewe ni mtaalamu kwenye eneo lako, lakini hili ni eneo lingine.
Sasa ni ugonjwa ambao nilipata Uturuki huo.
Sio huu sasa bibi. Basi sasa ngoja tusome hapa dalili wataalamu ambazo wanatuambia.
Basi wasomee wananchi dalili za huo ugonjwa, maana wewe kila kitu nakwambia nakijua, unasema sio hivyo, nakijua unasema.
Sawa. Sawa.
Wasomee wananchi hapo wakusikilize.
Sawa. Tumeongelea maambukizi ya hivyo virusi kwenye hii gololi ya jicho. Sasa hapa ndio wataalamu wanatuambia kwamba kuna dalili. Sasa ili kuweza kufahamu kama una dalili za huu ugonjwa wa macho mekundu, yani red eyes, dalili ni kama zifuatazo. Jicho kuwa jekundu, kuwasha au kuchoma choma.
Hiyo naijua hiyo.
Unaijua
Hiyo naijua, ndo linavyoanzaga hivyo, ndo maana niliwahi kwenye umbea, ndo linavyoanza hivyo.
eh? Sawa sawa bibi.
Dalili nyingine
Sawa. Dalili ya pili ni macho kuvimba.
kuvimba.
Yani jicho linakuwa linavimba hivi.
Jicho linavimba kweli, utafikiri mamba yuko kwenye mawindo. Jicho linakuwa hivi, linatoka hivi.
Sawa sasa bibi sasa.
Yani linakuwa kama njegere.
Bibi, mimi mbona sije kuona jicho limevimba kama njegele kweli jicho lako.
Haya basi, umewahi pata huo ugonjwa? Mwenzako nilipata Uturuki, wewe ungepata wapi?
Sawa basi. Pia kuna anasema macho kuogopa mwanga. Yaani unakuwa ukiangalia
Na sio kuogopa mwanga tu, macho yanaanza kuogopa kila kitu nachokiona mbele, macho yanaanza kuwa maoga.
kama nini?
Sawa, hiyo dalili naijua hiyo.
Bibi sasa katika
Unaanza kuogopa mapenzi, unaanza kuogopa mahusiano, unaanza kuogopa, macho yanaanza kuogopa kila kitu.
bibi tunazungumzia ugonjwa wa macho mekundu, sio mapenzi.
Sawa sawa.
Sawa, ukiachana na hiyo dalili ya macho kuogopa mwanga, pia wataalamu wanatuambia macho kutoa matongotongo meupe au ya njano.
Kuna matongotongo hapo najua.
Hii inaweza kuonekana
Kwenye matongotongo hapo unaanza macho yanaanza kutiririka kama mbuzi beberu, yaani yanaanza kumwagika. Naijua hiyo dalili hiyo, naijua.
Sasa bibi, mbuzi ameingiliaje humu kwenye kipindi?
Mimi nakuwekea ni mifano kwamba unakuwa kama mbuzi dume unavyotiririka.
Haya sawa. Lakini pia kuna dalili nyingine ambayo pia uwezo wa kuona unakuwa kama una ukungu hivi.
Unaanza kuona sasa, unaanza kuona mali za watu. Yaani shida ya haya macho yanaanza kukuonyesha vitu ambavyo sio vyako. Ndio dalili zenyewe, vitu ambavyo sio vyako.
Bibi, yaani wewe sasa usiwe kama mjukuu wako Ebitoke anavyokuwa hapa. Mimi wewe ulisema huwezi kuwa kama Ebitoke kuleta ubishi.
Kwa ninavyoelekea kama ndo na wewe ndo unakwagu nabisha hivyo, bora tu niwe kama Ebitoke. Kwa sababu nakuelekeza kitaalamu cha kwangu ambacho nakijua, lakini wewe unanileta kwenye utaalamu wako wa
Haya, basi sawa, kuna dalili nyingine hapa ya mwisho wataalamu wanatuambia ni maumivu ya macho. Hii ni moja ya dalili ya ugonjwa wa macho mekundu, macho yanakuwa yanauma.
kweli unakuwa kama umetembelea usoni, yani uso utafikiri unautembelea. Yaani unajua huu ugonjwa ukija hivi unakuwa kama hapa usoni ndo miguuni.
Ndio bibi.
Kama unatembelea. Kwa ndo dalili hizo. Kwa dalili za kwanza, acha kutembea tembea, ndo macho unaona yanaanza kuwa mazito.
Sasa bibi, hizo sasa ndio dalili za huu ugonjwa wa macho mekundu. Lakini sasa pale nimesikia hawa wananchi wanaotuangalia nyumbani wanaulizana ni jinsi gani ugonjwa unavyoambukizwa.
Unavyoambukizwa. Sasa kuambukizwa si unajikinga?
Kujikinga sasa siku ni kujikinga, yani kuna namna tu ya huu ugonjwa jinsi unavyoambukizwa.
Ndiyo, kuambukizwa naambukizwa kulingana na unavyoendelea kuuzini, kujamiana. Ugonjwa huu unaambukizwa.
Hapana bibi.
Kwa watu wajitahidi sana kuvaa kinga. Huu ugonjwa wa red eyes unaambukizwa kwa ajili ya kuzini.
Bibi, sasa sikiliza, mimi sikusikilizi wewe. Sasa wananchi msimsikilize bibi. Bibi msimsikilize.
Kwa hiki kipindi cha kwako we mwenyewe. Kama ndio hivyo unasema wasinisikilize mimi, basi ufanye mwenyewe, mimi niondoke kwenye kipindi.
Hapana. Basi sawa, wananchi mtusikilize mimi na bibi, lakini mjifunze.
Tuvumilieni, tuvumilie. Kwa sababu huyu anataka kunyang'anya kipindi kiwe chake. Wakati hiki kipindi cha mimi na yeye tujadili ugonjwa jinsi unavyoambukizwa. Mimi nawaambia watu wavae kinga, wavae kondomu kujilinda na huu ugonjwa wa red eyes usiwaambukizwe. Wewe unawapinga.
Bibi, watu hawajilindi na ugonjwa wa red eyes kwa kutumia kinga ya kondomu. Wataalamu wametuambia hapa sasa. Sawa. Unanielewa eh?
Kila kitu utaalamu, kila kitu utaalamu.
Sio hivyo.
Kwa hiyo inaonekana wewe ndo mtaalamu. Kwa mimi ninavyowaambia watu wasifanye uzinzi, watumie kinga. Kama utaamua kufanya uzinzi, tumia kinga. Unaona kama mimi mjinga?
Hapana, sio hivyo. Mimi sinafuata jumbe za wataalamu huko wanavyosema. Sasa uzinzi bibi umetokana na wapi? Mimi najaribu kufanya mawasiliano na madaktari wenyewe hapa.
Aya, sawa sawa, hebu tuambie hizo nani.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanasema mtu anapata maambukizi haya kwa kugusa macho au tongotongo kutoka kwenye macho ya mtu mwenye maambukizi au ugonjwa wa macho mekundu.
Kwa mimi nilivyosema kujamiana nilikosea.
Wewe ulikosea, sio kweli. Ugonjwa wa macho mekundu
Kwa ukifanya tu hivi tayari
ukiwa tayari umegusa macho ya mtu ambaye tayari mwenye ugonjwa huo.
huu ugonjwa nao hatari huu.
Hatari sana bibi. Lakini pia ugonjwa wa macho mekundu huweza kuambukizwa kwa kugusana mikono na mtu mwenye maambukizi au kugusa sehemu au kitu ambacho kimeguswa au kupata machozi au tongotongo kutoka kwa mtu mwenye maambukizi.
Sasa kama mtu anakupa hela hamtagusana kwamba asante ndugu yangu. Kama mtu anakupa njurunju kabisa, bwana bibi, kipindi umefanya ni kizuri, shika haka ka 10,000 ka maji haka, tutashindwa kugusana?
Ehe. Ndio. Ndio. Sasa hapo bibi, hapo
Tuvae nini? Tuvae gloves au tuvae kinga?
sasa hapo sasa ndo tunakuja katika ni jinsi gani unaweza ukajikinga, sawa, na huu ugonjwa wa macho mekundu.
Sasa hapa ndio wataalamu wa afya sasa wanatuambia ni jinsi gani tunaweza tukazuia huu ugonjwa wa macho mekundu au unaweza ukajikinga nao vizuri kabisa. Yaani hapa sasa, ndugu mtazamaji,
Hapo ndio penyewe, ngoja nifunge na nani kitenge.
naona sasa bibi tuko naye sawa kabisa.
Twende.
Sawa. Sasa wataalamu wa afya wanasema kanuni za kuzuia kuenea kwa maambukizi ya kirusi kwenye ngozi ya juu ya gololi ya jicho, wanasema ni jizuie, usiguse macho yako kadri uwezavyo. Iwapo utagusa macho yako, nawa mikono na maji tiririka na sabuni.
Sasa kama una ugonjwa wa kujisahau,
Sasa hapo ndo tatizo linapoanzia bibi.
kwa sababu naweza kuta kweli nia yangu nisijiguse nisipate ugonjwa, lakini nina nani akili nasahau, ugonjwa wa kusahau, dakika mbili fyu, dakika mbili kwa nimejigusa.
Ndio. Sawa.
Unafanyaje hapo?
Ndio maana kila tuwe tuna tabia kunawa mikono mara kwa mara, kwa sababu unaweza ukagusa nawa mikono, inawezekana kuna sehemu ulishagusa lakini umefanyaje?
Oh, kwa nikijisahau mikono una nani?
Umesahau.
Haya, sikiliza wewe nani unayenitazama wewe hapo, wewe Mama Tuntufye, umekaa hapo una ugonjwa mwekundu, eti ugonjwa mwekundu, ugonjwa wa red eyes, unashikashika vitoto unavipapasa papasa, haunawi hata maji.
Macho mekundu.
Nawa maji tiririka yaliyo safi, ugonjwa utakuwa mbali na wewe.
Ndio.
Ila ukiendelea kugusagusa unawi, unapata ule ugonjwa wekundu
Kabisa wa macho mekundu.
wa macho mekundu.
Wa macho mekundu bibi.
Ule nilipataga Uturuki kipindi na danga.
Lakini mimi sijui kama kudanga kweli inaweza kusababisha.
Si ndio kugusana kwenyewe, lazima mgusane. Utakutana na tai tarafu usimguse.
Haiwezekani.
Inakuwa haiwezekani hiyo.
Sawa. Sasa bibi, pia wataalamu wanaendelea kwa kutuambia kwamba jizuie usiguse mtu mwingine isipokuwa tu pale unapokuwa umetoka kuosha mikono yako na maji tiririka na sabuni.
Oh, kwa kiufupi huu ugonjwa hautaki bebi wao, huo ugonjwa hautaki.
Huwa hautaki.
Eti bebi I need you pale na kazi unamkumbatia, huu ugonjwa hautaki.
Hautaki hicho kitu.
Kwa hiyo kiufupi huu ugonjwa unataka kuniambie kwamba huu ugonjwa wa red eyes hautaki watu wazaliane, kwa sababu kitendo cha kwamba msigusane ndio kuto sasa kuzaliana.
Hapana bibi, yani hapa hatujaongelea kuhusiana na masuala ya kuzaliana.
Sasa mbona kila kitu nanipinga? Hichi kipindi chako au cha mimi na wewe?
Sawa, ni cha mimi na wewe, lakini
Sasa mbona kila kitu nikiongea unanipinga?
naam, tunaendelea jinsi ya kuzuia maambukizi ya
Au kujikinga na huu ugonjwa twende.
jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu wa macho mekundu. Wataalamu wanaendelea kutuambia kwamba tupa au safisha kwa makini au kwa maji moto na sabuni vitu vilivyogusa macho yako. Kwa kama kuna kitu kiligusa macho, bibi, unajua kuna watu wanapenda kuvaliana miwani eh?
Nani wewe Yusufu, unapenda vimiwani vyako hivyo, hujasoma lakini unavaa vimiwani, unamgawia na Yakobo, unamgawia na Lusajo. Hiyo tabia macho ya red eyes hayataki. Kwa kama wewe una miwani vaa mwenyewe, osha kila kitu. Amna, alafu wanashare hadi nguo. Kuna watu wanashare hadi nguo. T-shirt ina jasho, unaenda kumpa tena mwingine, naye anampa mwingine. Ndio mnasambaza ugonjwa kwa njia hiyo. Kama nguo ni yako vaa mwenyewe, isafishe vizuri, na kama miwani ni ya kwako vaa mwenyewe, safisha vizuri. Habari ya kupeana peana haitakiwi. Huu ugonjwa kiufupi, huu ugonjwa umeleta kaubaguzi fulani.
Kabisa. Wataalamu bibi wanaendelea kwa kusema kwamba tumia taulo tofauti na leso, sawa, tofauti kwa kila mwanafamilia. Hichi ndio ambacho tulikuwa tunazungumzia.
Nilichokuwa nasema huu ugonjwa umeleta kaubaguzi, kaubaguzi tena kwa sababu taulo unalofutia wewe baba Tuntufye, usimpe Tuntufye akafutia. Taulo unalompa Lusajo wewe Lusajo, usimpe sijui Yakobo akafutia. Futia mwenyewe, kila mtu awe na kitu chake cha kwake peke yake. Huu ugonjwa tutautokomeza na hautakuwepo, si ndio hivyo?
Ndio kabisa. Aya, wataalamu wanaendelea kwa kusema kwamba funika mdomo wako na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Bibi sasa sio hivyo. Funika, unataka kufunika hivyo hivyo. Funika hivyo hivyo.
Unafanya hivyo kwa ukitaka kunani yani bora ukate nani, ukate moto kwa sababu huu ugonjwa unaweza ukajifunika afu ukafunika moja kwa moja.
Sasa takiwa tu ufunike kistaarabu. Sawa. Naam, mtazamaji unaangalia Afya Comedy na hii ni TV Tanzania. Unaendelea kujifunza, unacheka, na unapata elimu. Yuko na Bibi Chala hapa. Yaani huyu bibi amefanana kabisa na mtoto wake, vituko vyake na mjukuu wake Bitoke. Ndio maana unaona. Kwa hiyo naomba Kwa niaba niwaombe radhi, mumvumilie tu jamani.
Na mimi nasema niko na kijana wangu, mvumilieni kila kitu, yeye ndo anataka kuelekeza, na kila nikielekeza naonekana mimi sio muhenga, wakati wahenga ndo tuna vitu vingi, watu tulioishi kutoka zamani tuna vitu vingi, lakini kila nikimwambia yeye ananirekebisha. Kwa vumilieni kama mimi nilivyovumilia, cha kuchukua chukua, cha kukiacha kiache, lakini mimi nilivyokushauri vyote ni vya maana.
Lakini uzuri ujumbe ambao nimeuleta hapa bibi, ambao unausoma ni ujumbe ambao tumepata kutoka kwa wataalamu wa afya.
Kwa hiyo ina maana wewe umeenda kitaalamu zaidi, mimi nimeenda kianalojia zaidi.
Ndio. Ndio kabisa.
Ndio maana ya kusoma hiyo. Mimi nimejitahidi, nilisoma sana nikaishia darasa la pili.
Uturuki huko.
Nilisoma sana nikaishia darasa la pili.
Ndio.
La pili nikazunguka zunguka ujanja ujanja mwingi, nikaingia Uturuki, Kiingereza cha uongo cha uongo, nikampata gadanga mmoja alikula sana na nini.
Ndio. Sasa bibi, sasa hizo story sio za kuambia wananchi pale.
Samahani, kumbe tuko tunatazama.
Tuko live.
Oh, samahani, basi tuendelee kujikinga na ugonjwa wa red eyes. Mengine niliyoyasema, mwe kama mmeziba masikio, sio muhimu sana kujua tabia zangu. Jipeleleza hata wewe unajikinga na red eyes.
Lakini bibi, hapa kuna kitu gani tunakumbushwa na wataalamu. Kuna watu wanajiuliza pale, je, ugonjwa huu je unatibiwaje? Wameuliza kuhusu tiba. Kuna watu wanauliza kuhusu tiba hapa.
Na kwenye tiba hapo, si ndio nilikwambia kuna mkojo wa punda, mkojo wa mbuzi.
Hapana, mkojo wa punda bibi hautumiki kwenye kutibu ugonjwa wa macho mekundu, yani red eyes.
Kama kawaida yake kila kitu anajua. Haya, tuelekeze.
Haya, sasa mimi nafuata ujumbe kutoka kwa wataalamu wa afya. Wataalamu wa afya wanazungumzia ni tiba gani ambayo inaweza ikakutibu ugonjwa wa macho mekundu. Wanasema kwamba hakuna tiba maalum kwa maambukizi haya na dalili huisha kwa muda kama wiki 2, wakati mwingine unaweza kuendelea hadi wiki 6. Wagonjwa wanashauriwa kufika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kwa ajili ya kupimwa na kupatiwa dawa ya kupunguza madhara kulingana na ishara zilizoonwa na daktari. Kwa bibi, haya mambo ya mkojo hayo uongo
Ngoja kwanza turudi hapo. Umesema hivi ugonjwa hauna tiba?
maalum.
Kwa mimi nilivyokuwa natumia mkojo wa ng'ombe nilikuwa najiongeza.
Wewe ulikuwa
Nilivyokuwa natumia mkojo wa binadamu ule wa asubuhi wa moto nilikuwa najiongeza.
na sio sahihi.
Na sio sahihi sawa, na ni kweli huu ugonjwa hauna tiba maalum. Usije ukachukua udongo sijui wa wapi, ukachukua mkojo wa punda, ukachukua mkojo wa ngiri, ukajikuta na spidi ya ngiri. Ugonjwa hauna nani tiba maalum.
Ndio.
Vumilia, wiki mbili sio nyingi. Vumilia. Kiukweli ugonjwa hauna tiba maalum.
Ndio.
Vumilia, pata maelekezo ya kunawa kila unakoenda. Usiniige mimi nilitumia hiyo mkojo wa asubuhi ule uliniwasha, utafikiri nimepaka upupu kwenye macho. Kwa hiyo jitahidini, fateni utaalamu unavyosema, msinisikilize mimi. Mimi nilijiongeza yakanitokea puani. Jicho moja linaona, jicho lingine halioni. Na ningeongeza kuweka mkojo jicho la pili ningekuwa kipofu.
Kwa hiyo mpaka hapa bila shaka wananchi wamejifunza vitu vingi, wamecheka, wameelimika, na tuseme tu hatuna la ziada mpaka
Sio la ziada, sio la ziada. Mpaka hapa tulipo hatuna Ramonika.
Sasa bibi, mbona mkorofi hivi? Mimi
Ukorofi gani nasema mpaka hapa sasa hatuna Ramonika? Nani basi haya basi okay basi tuseme hivyo. Mpaka hapa sasa hivi sina la ziada.
Sio si bibi, tupo wawili hapa.
Haya, mpaka hapa tulipo hatuna maziada. Hatuna mambo ya ziada. Sasa mbona nani tena? Haya basi aga wewe, mimi nitamalizia.
Basi jamani.
Aga wewe.
Haya, jamani, hatuna la ziada. Shukrani kwako mtazamaji wetu ambao umekuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa mwisho. Asante sana Wizara ya Afya Tanzania. Hizi jumbe tumechukua kutoka kwenu. Asante sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Heshima kwako Mheshimiwa Ummy Mwalimu, taarifa zote tumezipata kwenye nani yako. Uendelee kupiga kazi mama, tunakuona unapiga kazi vizuri. Uendelee hivyo hivyo, usiachie hata gap.
Lakini pia asante TVE Tanzania chini ya Profesa Majizo. Hivi bibi unamjua Majizo wewe?
Nani? Majizo, we nisimjue Majizo kijana wangu kabisa hiyo.
Wewe umemjulia wapi?
Naendaga kuomba hela za ugoro kila Jumamosi. Na sio bairu, unajua raha ya mjukuu, ukiona jina linasikika Majiso, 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 ni mtoaji, sio kwamba tunakuwa Majiso alafu karoho kanakuwa ka hivi.
Naombaga hela ya ugoro. Kama wewe hakupagi shauri yako. Mimi Majizo nakushukuru sana nani eti mheshimiwa.
Profesa.
Mkurugenzi wa TVE.
Mkurugenzi.
Mkurugenzi wa TVE Majizo, endelea kunipa tuera twa ugoro, ila sasa unavonipa uiwekage pale kwenye ukuta, maana tumeambiwa ugonjwa tusigusane. Na mimi nishukuru niseme sina la ziada.
Wa macho mekundu.
Nawatakia utazamaji mwema wa kipindi chetu hiki cha TVE, cha TVE.
Kipindi cha afya comedy.
Aha, kipindi cha Afya Comedy. Unanikumbusha, unajitahidi, umekumbusha
Sasa mbona wewe mambo ya Uturuki una?
hela za Majizo zimeniuma, hela za Majizo.
Sawa.
Nani? Niwatakia usikilizaji mwema na utazamaji mwema popote mlipo, madanga zangu. Muendelee kufuatilia TVE na kipindi kinaitwa Afya Comedy.
Comedy.
Nadhani mumefurahi. Wananiita Bibi Chala, ukipenda niite Bibi Lusajo. Umechukua panapo uma, umechukua panapo uma. Kama kawaida. Nani aga na wewe sasa.
Sasa bibi umeshaaga vyote umeviongea wewe umemaliza, mimi nitaongea nini? Mimi niseme tu bye bye mpaka wiki ijayo. Lakini pia kuna mlezi wetu Dr. Faustin Ndugulile, mbunge, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni.
Nani Mheshimiwa Faustini?
Ndugulile.
Anaanzia hapo. Mheshimiwa Faustini Ndugulile, uendelee, Mungu aendelee kukupa uzima. Bila wewe sisi haturereki. Kwa sababu kumlea mtu kama huyu inahitaji moyo hadi ukate roho.
Sasa bibi, mimi nina matatizo gani sasa kwa mfano?
Una matatizo. Kwa ufupi tuseme kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Kwa hiyo bibi umeaga wewe bila kuniambia mimi mwenyewe kuaga.
Haya basi twende tuage kwa pamoja.
Haya. Ongea wewe, uko unajifanya unajua kuongea.
Kwa pamoja tunasema kwa heri.
Mbona umesema peke yako, tuseme kwa pamoja? Haya.
Kwa herini, wiki ijayo tupo hapa.
Bibi utakuwa uji hapa ujue.
Sasa kama ndo unataka kunifukuza basi nani baki mwenyewe.
Basi bibi usiondoke basi.
Haya, aga kule.
Haya. Kwa elini.
Kwa herini, tukutane wiki ijayo.
Tuone ijayo.
Ọdụ